Ulijua guy wanaenda kuniroast.
Wow. Nilikuwa najua kimeumana hapa. Sasa hata my first thought ilikuwa Wairimu atasema nini, because sasa nilikuwa, in fact I panicked more on yeye, kwa sababu sasa yeye alikuwa anajua sasa parents wangu, marafiki.
On her behalf.
Sasa mi nikasema, ah, sasa kama imeenda imeenda.
Kaende kaende.
Huwezi enda uambie mtu ati toa post sijui nini.
Toa hiyo
Kuangalia sasa TikTok, so nilienda kwa Instagram kwanza ndo nikaiona, hata sikucheck comments kwanza. Mi niliona tu, nika panic, nikasema let me go back to TikTok. Nikilaga it was 30 minutes, ilikuwa ime 150,000 views in 30 minutes. Sikuwa naamini.
150K we.
And that is how it started. Sasa hapo ndo I think Wairimu anafaa ongee sasa kutoka hapo, how she felt and now what alikuja aje kuingia kwa hii form.
Okay. Aya, Wairimu, wewe tupatie yako. Wewe uliingiaje kwa, ulijuaje kwanza unapenda kudance? Loloh amesema yake ilitoka church, the parents were natural dancers, so ilikuwa kwa damu. Una wewe?
Yangu ilitoka from high school. Okay, pia okay, since when I was growing up nilikuwa tu napenda kudance. Unajua tu ile ni birthday, so mna dance hapo hivyo, maparo ameka malingala, so mna dance. So grew up just listening to songs that unapenda kudance. Then high school now hizo madancing competition nilikuwa nimeingia a few of them na marafiki zangu. So I think from forever nimekuwa tu nikidance. I like to dance. I'm not a professional ati dancer, but napenda kudance. So tukiwa job hizo ma end of year party nini, so obviously lazima tunachangamka, tuna dance, tunajienjoy. Ah, sa mi actually TikTok sikukuwa hata nimeingia, sikukuwa najuanga TikTok ni nini. So ye ndo akaniambia, ai, TikTok inakuanga ya kudance, so kuna kuanga na ma challenges. Then so akatuonyesha kadhaa, tukafanya na ma colleagues, well and good. So now when venye nilijoin TikTok ni when now sasa nikaanza ku follow the different TikTok dancers, akina Ajib nani. So nikaona hizo challenges zenye wanafanya. So obviously unachangamka ukiona moja, una prako hapo kwa sitting room. So hiyo day venye nikamkuta kidance, mi nikiishia meeting, so nilikuwa nimecram hiyo dance, like hiyo ndo nilikuwa nimependa. So nikaona, ah, hii lazima nituingie tu pamoja. Ah, si ni tu jokes, si kitu serious. Dance kaenda zangu. Venye nimerudi downstairs ndo saa ananishow, we nikaa video yetu imetrend. So mi namuuliza kutrend azinaje?
Azinaje? Yeah.
Ananiambia maze views na macomments, sijui hata Instagram, sijui Nairobi Gossip Club, sijui, ai we. Sasa mi nashindwa, guy, dance moja hii tu ya mchezo, we pressure, pressure. So okay, at that time obviously I was shocked. Then now obviously my friends zangu sasa wananiambia, Wairimu, kweli siku hizi umekuwa dancer? Kweli wewe ni celeb? We sasa I just told them me I was just nilikuwa tu kwa ofisi tumedance tu hapa na Loloh kawaida, as in just one dance challenge. Yeah, sasa from then that is how yeah.
Mkaanza kudance.
So ye ndo alini convince.
Okay.
So after this first dance akaniambia, just be dancing, si lazima udance kila siku, tunaweza kam tuna prako dance moja. So akaniconvince. Mi namwambia mi sitaki kukua social media, mi sitaki hiyo pressure ya social media inaleteanga wasi. So akaniambia, no, sisi tu tuna dance and we are, si ati tunaji expose in any way. Haya, sawa. So hivyo polepole now obviously confidence sasa ikaanza kubuild slowly and slowly, because I'm a very, mi ni msee shy, so
And very private.
na private spendi. So yeah, so it's been a journey, tuseme tu.
Okay, so sahii video imeenda viral, mko Nairobi Gossip, mkakaa, watu walikuwa wanasema nini by the way kwa Nairobi Gossip?
We
Ama comments
Ah, ni akina nani?
Wairimu
Ah, madem nini
comments?
hakuangalia.
wameishi? Ah, nilisoma mbili nikasema thanks, it's
Oh, Wairimu ukasema acha ikae.
Wairimu alikataa.
alright.
Mimi by the way, mimi I look at every single zote, na zilikuwa kama 5000, mind you,
You read.
Comments ilikuwa more.
nilizisoma zote. Okay, at that first time of course singesoma zote. So I think nilikuwa naangalia comments, naona ati hawa watu ni akina nani, wametoka wapi, wana dance kwa ofisi, ati huyo mdosi wao wako wapi, ati Of course kuna wale ati, of course hawa ni Wakikuyu au wanakuanga
Wana dance kwa ofisi, hiyo ndio ofisi yao.
Hawatakosa.
tu, hawakosangi. But for some reason, I don't know, I liked the attention on my side. Yeah, mimi niliipenda, siwezi danganya.
Ulijua imendikni.
Ah, nilijua sasa hapa ni kuenda na kuenda.
All right. So after now that moment ndo mkasema acha sasa tuform, mkaform page pamoja ama iliendaje?
Hapana, hata until now hatujaform page. We just The reason is ni kama siaminingi Wairimu, naonanga siku moja atakuja kuniruka aseme anaacha kudance.
Amna group moja hivi mnasema sisi ni Atafaux.
Okay, to be honest, I know that day is going to come because
Huyu atakuja siku moja. Yes.
Hiyo siku itafika.
for me, okay, sijaona, I don't have this 5-year plan, 10-year plan of kudance TikTok.
With the dancing.
Am I enjoying myself right now? Yes, najienjoy, najibamba, meeting different people ni poa. But we had tukakuwa na hiyo discussion, tukaagree what, let's keep the individual pages, and it's also good ndio pia pages zetu zigrow organically, yani tu
Okay.
Yeah.
tukipost when tukikuwa na two different naitwaje, pages, inagroisha following for both of us instead of having just your
Yeah.
Hiyo page moja.
page moja combined.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah, but you're right. Oh, yeah, sitakuruka pase.
Okay, si kuniruka, but technically maybe because she's a bit older than me. Yeah, so venye anasema hiyo 5 year plan yenye maybe mi niko na 10 year plan ya kudance, yako maybe na 5. Na get.
Okay.
No.
Okay.
So not to say the age, but technically you get what I mean. Hiyo sasa hiyo 5 hiyo plan maybe mi niko nayo a bit longer na
Yes, I understand.
Yeah.
yako na kidogo.
Than yako nayo.
Maybe anataka kufika a certain age yenye haezi.
Sasa nitasema yeah.
Hata dance tena. Okay.
But now even apart from dancing, and that is why we're also thinking of now doing other things, because kuna talk show, kuna podcast, kuna mambo ni
Kuna vitu
Yeah.
mingi.
nyingi tu mnaweza fanya.
Yeah.
Because at the moment hata ukifika hiyo 40 utakuwa ushajulikana. So hiyo fame haiendi mahali, like ushajulikana na watu.
Yeah. Yeah.
So either you want to use it or you don't.
Okay.
It is, hakuna mambo ni hapa ni mbili hapa.
Mambo ni tatu ama mambo ni mbili?
Mambo tu ni mbili.
Mambo ni mawili. Haya.
Mambo ni mawili.
So, hebu niambieni, what was the highest, like apart from you sasa, the moment of nyinyi kwenda viral, which other moment can you say pia it was a good win for us, na maybe ile shock ya kurealize mtu kusema nyinyi maceleb, nyinyi maceleb, hiyo shock ilikujaje kwenyu? Like, do you consider yourself public figures, celebrities, tiktokers? What do you consider yourself? Ukitembea kwa barabara mtu anawa notice?
Kwanza sipendangi hiyo jina TikTok.
I knew utasema hivyo.
Oh my God, I do not like that name.
Tiktokers.
Eh.
I think content creators. I think mahali tulirealize ni tulienda supermarket tukasimamishwa na
Na mtu aliwasimamia.
Eh.
mtu like what like three girls na mtoto mdogo.
Okay.
Kwanza mtoto mdogo ndo alitu recognize. Akasema, "Ah, asi wale madancers wana dancingi TikTok."
Wakudance.
And that is how tukakuja tukajua wenyewe hapa sasa tumeanza kujulikana.
Mnajuli.
And venye tuliingia sasa supermarket, unaona maybe ma attendants wanakusalimia, ye alienda Naivas anasema, "Aya, watu wana like, like tunajulikana."
Yeah, it's
And that is how now tukaamua sasa tuendelee kudance, 'cause hiyo it was just a one dance. After hapo, I think that same day tulienda Carrefour, I think, but in Junction.
One, I can't remember.
Hiyo ni siwezi sahau.
Mm.
Hapo ndo tukaona watu wanasalimia kusema, "You're trending, nini nini nini." Kila mtu anakusalimia, "You dance so well."
Mm.
Kuna wenye wanakudance, kuna of course kuna wale watakwambia au feel shy ama auogopi, but our friends walikuwa wanatusupport.
Mm.
Unajua sasa hiyo support kama iko, there's nothing much mtu mwingine anaweza kuambia. So tukasema wacha tu iende, tuendelee tu dance.
Wacha tu tufanye.
Yeah.
Okay, sawa. So hebu niambieni, have you ever been trolled by people? Like mulianza, I'm sure reception haikuwa mbaya hivyo sana.
Yeah.
So
Haikuwa mbaya.
Ilikuwa sawa.
does it get worse the more you're going in, mkianza kujulikana zaidi ndo trolls wanakuja, ama ilianza tu immediately ndo mkanotice, ai, kuna watu wengine, watu wengi wanafurahia, lakini tena kuna watu wengine comments zao si, yani zinavunja imani?
Yeah.
Like for Nairobi Gossip, obviously kulikuwa na mix.
Na mixed.
Yeah.
But hizo I'm sure hazikuwa mbaya.
But hizo hatuku pay attention sana 'cause either way ilikuwa the beginning.
Haikuwa
So you're right, the more una dance, the more una dance, the videos zinaenda like now.
Is the more, yeah.
Everywhere.
Yeah, exactly. Kidogo kidogo, oh, now go to sijui the trend, go to now your watu sasa wanakurecognize. That is when I think niliona ni kama ilianza ku escalate.
It hit you.
Mulienda kwa the trend.
Yes, tuliendanga the trend. Then after that tukafanyanga video, then that video yenye tulipostingi on my page.
Ilikuwa video gani?
Ah, yeah, Urban Vacation.
Ile hii ya Urban Vacation. So dance tu kawaida. I wish hata like it was such a I think kwanza ni dance ya gospel. Kwanza ni ya Mungu.
Ilikuwa, yeah, it was a gospel dance.
So tumevaa tu t-shirt na jeans, nothing.
Revealing,
Yeah, kawaida tu. Hapo mazee ma comments we.
Hapo ndo I think that one, that is the one video I think got a lot of hate, negative.
Yeah, yes, me for me. Yeah.
Why?
And
Like I can't, hata siwezi kukwambia we did anything different. We danced the same. We
I think maybe because the T-shirt ilikuwa inatushika, I don't know. So I don't know, maybe stomach ilikuwa revealing kwao. Sijui, but unajua sa insecurity za watu pia. Si tulikuwa comfortable as us, but sasa hao sijui.
Me actually I can never see ni nini ilikuwa such a big deal.
Ilikuwa issue. Walikuwa wanasema, what were they saying?
Tisho ni tisho.
Like what was
Mi nataka tu niingie kwa moja nikusome because
the most the thing that wakasema
I'm even trying to remember.
but of course most of the time what they always say is, ah, ni Wakikuyu.
mpaka mkasema ni nini inaendelea? So hii phrase ya hawa ni Wakikuyu, what does that mean?
So me exactly, that's what I want to understand.
Yeah.
Ati there's a certain shape ya Wakikuyu, ati sijui tumbo kubwa, matiti kubwa na
Wakikuyu wanakuanga I guess a small nyash.
a small nyash, kitu kama hiyo.
A small nyash.
Mi nimeona Wakikuyu warembo sana, like all what as in, kwanza Wakikuyu ndo wameweza mbaya
I mean, sizes ni different.
Okay, so sasa ukinitafutia hiyo comment, Loloh.
mbaya. Wacha kutafutia.
Is it something yenye mulika hivi chini na mkasema whether they troll our bodies or not, we have to represent this? Because why I'm saying this, nipatie context alafu niulize swali, ni we are used to seeing Instagram model bodies. Hizo ndo I think watu wengi wamezoea.
Yes.
Hizi mwili kama zetu, normally people usually frown.
Yeah. Yes.
Inakuwaga si, oh, sijui hata ukai vizuri, sijui nini. So nyinyi hiyo kitu mulichukuliaje na mkasema let us just represent for maybe?
I think at first ilikuwa obviously hurtful because you're like, why is it such a big deal kuona a big girl in somebody's eyes, I guess, akidance? Like, ni nini, what was so wrong about that? Like for me personally. Then is when now tukakaa na Loloh tukadecide, you know what, at the end of the day, hawa watu tuwajui. Huu mtu labda ako na ma insecurities zake hapo. Alafu the ones wenye wana
Wanasemaga hizo vitu they are not
By the way, ukiwaangalia
hawana, maybe most of them hawana profile pic.
ona picha.
hawana profile, na kama wako nayo venye wanakaa, sorry to say, yeah,
It's even worse. Yeah.
Yeah. So unaangalia mtu tu unasema, ah, yani
Seriously.
insecurity zao tu,
wewe ndo ume ni nini.
We ndio wakuongea hivi.
Anyway, so it was
But for me, even I think what even makes me sick is a woman is the one who's writing that. I cannot, I don't know.
wanakuanga hivyo women.
Mi unajua men sawa, huyo kijana nitaelewa because kuna mwenye anakaa vizuri kwake na kwa macho ya mwingine akai vizuri, lakini a woman, surely, women to women, as hatuwezi, we can't bring each other down aje.
Okay.
Like hata comment natafuta ni ya msichana ndo aliandika, sikuwa naamini huyo, ndio nikasema lazima na mimi huwa huyu ana blockingi wote.
Yeah, ni dem. Ah, mi ule wa kwanza mi nilimblock. Block
Kuna
Me, I don't,
fast.
amwajibungi, hakuna mtu
mimi
Yeye anajibu.
ujibu.
mimi siwezi kukuacha.
You retaliate.
Yeah.
Unarusha bom na bom.
Ai, anatupa bomb hapo hapo.
Kwanza nitatengeneza hata video na hiyo video vizuri na
Uweke sticker pale.
Oh yeah, by the way, as late as when 2 weeks ago, dem fulani, hey,
mi natengeneza juzi tu mtu alituambia ati tunakaa mavampire.
Hiyo sasa ilitoka wapi?
I mean, this one I have to show you because first of all, ile video tunasema ni hii.
Let me see it.
It's not even bad venye tumevaa, surely.
Mko Tu sawa, by the way.
Si ndio?
Ehe.
So maybe, I don't know.
Mi sijui.
Hata mi siwezi kuambia.
But sasa we unajua we si hater. The mind of a hater, you cannot understand it.
Okay, yeah.
Ehe.
Ni mtu amefia.
Hii sasa ndio kulikuwa hapa na maneno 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 mingi.
Comments.
Exact.
Ilikuwa tu Wakikuyu, sijui mara msitana round, ati hamna nyash, hamna, yani unashindwa.
Oh, sijui don't Nyimbo ya Mungu, Mungu anaangalia nyash surely.
Surely. Mimi ni
Acha niache.
Okay.
mtoto wa Mungu bado.
Sio. Amen.
Alright, so ndo hizi sijui True Daughters of Mobi.
Ehe.
True Daughters of Mumbi, sijui nini.
Those things, like those ones.
As in,
Okay, kuna mtu maybe ushaijaribu kujibu alafu it
wacha ni
Hey.
ended ikakuwa sasa ni back and forth, back and forth, back and
And then the good
sasa the positive people and the
forth. Ehe.
hey,
negative huwa wanapigana. Kwa comments zetu utafurahi because unaona mtu ameandika bad comment, the positive one anakuja na mjibu.
it's a beautiful thing. Anakuja.
Hata mimi I don't have to come back and ati ni mjibu.
Yeah.
Positive ataenda ampatie maneno yake. Unaona sasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, so I don't have to say anything.
Anampasha hapo hapo. Yeah. To really comment.
Yeah.
Okay, so maybe has it come to a point mulianza kufanya hii kitu 2020, si ndio?
Yeah.
If I'm not mistaken.
Mimi kudance 2020, but together 2022.
Ehe. Mkameet pamoja 2022, that was just last year.
One year. Yeah.
Aya, so hii 2022 mpaka sahii mnaweza kusema maybe hapa Kenya, does fame, because I want to believe you're popular kwa wale ambao you with your people, wale ambao mnawa influence, mko na niche market.
Yes.
So does fame inaletaga pesa ama saa zingine it's not the truth, especially kwa hii soko yetu ya Kenya?
Hey, soko imechafuka, man. But honestly,
Honest.
it depends on your goal, because unaweza sema unaweza dance but you're not targeting the right audience, so you're not getting hiyo feedback ya mtu anataka sasa uchukue hiyo venye umedance I utilize kwa kampuni fulani. The way you also carry yourself is important. Like for us, we are very corporate, so na tuna approach corporates to be able to get those endorsements or to be partners with them.
Endorsements,
And not si ati tu kupartner tu vitu neither here or there.
Mko na client specific, mko na kwa akili.
We would want to yeah, partner with a certain corporate, because hata sisi tuko na brand yetu yenye tuna uphold. So does it bring money over time? I think it can through brand endorsements.
Endorsements na nini na nini,
But TikTok yenyewe yenyewe hivi, I hear live inakuanga na do,
Okay. Yeah, because for us we don't go live most of the time, which watu hushinda wakisema tuingie live, which we need to start.
which we need to do.
But the last time tukifanya live
Una get gifts.
kulikuwa na good amount yenye tulitoka nayo hapo. So maybe over time tukifanya kila siku
Maybe.
it can.
Okay.
Yeah, it can. So unajua kuna wale wanakaanga 8 to 5 wako tu hapo
So ni kama pesa ngapi?
Wako live.
wanaongea tu na watu kwa screen. Mi sijui naongea na wewe nini kwa screen.
8 to 5.
8 to 5 naingia tu, hawalali usiku.
Kuna wenye walali TikTok.
Hawana kazi ya, ama azinama hiyo ndo kazi yao. Hebu
Maybe.
I guess that is their hustle.
nisaidieni kuelewa. Okay.
Yeah, I think that's the hustle.
Yeah, because kama wataget hizo gifts, and those gifts are, you can get like 3K, 4K, 5K,
Yeah.
Okay.
6K. Kuna wase
'Cause sisi the first time tulifanya, and we only did once. Okay, mi nilikuwa nafanya pole ile 1 hour 30 minutes, ile unatoka unapata rose moja. But the first one yenye tulifanya tukiwa Mara, I think we got maybe 25K.
yeah.
Hiyo ni pesa nyingi at one go.
Yeah. Na tulikaa 2 hours peke yake, so kama tungekaa more.
Yeah.
Ama does it depend pia na maybe ina fan base yenyu? Kwa sababu kuna mtu
I think
I
anaweza enda live na
na
think fan base pia.
asipate hata
kuna kitu. That's true.
But remember also, because we are a bit older, so fan base yetu is a bit old, also a mature
Is a bit older.
Imemature.
Yeah.
crowd. So hata ukiangalia like analytics, unaona crowd yetu ni maybe 27 kwenda juu.
Kwenda juu.
So of course hao ni watu wamejiestablish, watu wako na pesa, watu our mind kukupea ako ka 100 bob rose ama ka 3000 lion ama whatever the case.
And then pia watu wa diaspora pia wana support sana.
Diaspora, true.
Yeah.
Watu actually, yeah.
So sahii tukiongea, nyinyi kama content creators, content ndo inawalipia bills ama bado mko na 8 to 5 kazi?
Tuko na to 5 mbaya.
8 to 5 job.
Job, mnaendaga job, paying the bills.
Yeah, that is what is paying bills 100%.
Yes, 100.
Na kazini hawana shida, like wakiwaona kwenye mtandao wanasema Wairimu na Loloh leo.
They are number one fans.
Imagine, like our boss
They cheer you on.
Number one.
literally sits and watches us dance.
By the tukidance, boss wetu
Ah.
Anakuanga tu amekaa hapa, si ati tunagoje, ati tuna no, hapo
anakuanga amekaa hapo. Ati ako different office.
Okay.
Ati watu tuandikia hapo wanasema, na mdosi wenyu akiingia anakwanga amekaa hapo hapo.
hapo hapo.
Like hapo tu kwa kando.
Is it a man or a woman?
A lady.
Oh, it's a lady.
Woman, a lady.
Hi
Ah.
Hi Janet, najua unasikiza.
Janet, if you're listening.
Shout out to Janet.
Yes. Yes.
She's the real MVP.
Yes.
So maybe kuna mtu anawasikiza mahali na anasema mi pia naweza taka kudance. Mnaweza sema what has been maybe mnaweza kumadviseaje, na ni mtu maybe yeye anasema mi sitaki job, nataka tu nianze kudance na ni ianze kunilipa immediately. Yeah, I just want to be a content creator, full-time content creator. I don't want to work 8 to 5.
It takes so much time.
Okay, it take, yeah, 'cause hata sisi it took us one year to start getting brands. Like tumeanza kupata brands this year. So hiyo hard work pia, yes, it will come.
And consistency.
Consistency itakuwa. It will be there.
You have to be.
But now hiyo huwezi sema tunatoka kwanza leo na uanze kupata pesa leo.
It's a lie.
It will never happen unless Mungu akusaidia yako.
Ni uongo. Amekumulika mahali.
Hapo amekumulika, amesema today is your day.
Nyota ni yako kabisa.
But
Okay.
It doesn't work like that.
it takes time, and sahi we say things are opening up.
Okay. So kwa nyinyi ambao maybe you people don't dance with nyash and exposing nini nini, do you think maybe you're at a disadvantage kidogo
Yeah.
Ah, ah.
tukicompare na maybe mtu kama Azziad mwenye ye tunamjua she's about waist nini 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 hivo?
No.
Not at all.
Hata hatujaifikiria.
Azziad is Azziad, Loloh Wairimu is Wairimu.
Lorraine is Lorraine, Wairimu is Wairimu.
Hivyo tu.
We are all, yeah.
And we appreciate her and she's beautiful. She dances beautifully kabisa.
By the way, tukimwangalia au tunakwanga hapo kwa page yake mbaya.
I big up 100%. Yeah.
But for us, I think maybe because of our brand and also like for me, I'm a mother.
Okay.
So
Tricks.
itakuwa ngumu na bwana yangu tu ako hapo ananiangalia, surely.
Tricks.
Haiwezi.
Okay, so what na kwa sababu wewe ni your wife and a mom.
Itakuwa ngumu. Yes.
What does your husband say? Like vile ile siku ya kwanza aliona video imeenda viral, alisema nini? Is he supportive?
Alikuwa excite.
Yeah.
Ah, huyo ni number one. Huyo ni wetu. Bedha anakuanga support number one, 100%, big up spec.
100%.
But of course tulikuwa na hiyo conversation ya kuna pia a certain things, like things you can't do.
Usifanye.
Yeah.
Kuna hautainiona nimevaa miniskirt. There's no way.
No, ukidance ama hata in real life.
Hata in real life. Ati ile kuna ile just short
Okay.
Short skirt.
skirt ile below the knee, but ile ati ile booty shorts sijui nini hawezi nipata.
Booty shorts, sijui nini.
I think maybe because of respect to my husband and respect to my son, because I also don't want him to grow up, because he's a boy.
Okay.
I don't want him to grow up and also akiona venye mi nimevaa anajua ati wasichana anafaa kuvaa hivyo.
Mademu anakuanga hivyo.
Ah, hapo ngumu.
Okay. So mnapikigaje watu wa kufanya collaborations now? Because nimeona kwanza kuna video yenyu moja niliona, huyo chali hata sijaijua ni nani, sijaijua alienda wapi, but mlikuwa mna dance ile wimbo, I think ya Spyro or something like that.
Nani
Or
Oh, sure.
Faisal? It is Faisal.
a song somewhere, I can't remember.
Niyo ile tulikuwa wawili alafu ako mbele yetu, si ndio?
Eh.
Ni
Akasikia
Oh, ni
Faisal.
aliingia ama alikuwa
Faisal.
Pale
Faisal!
kando or something like that.
YP.
And then so how do you pick these people wa kusema tunafanya hizi collaborations now? Is it just by default ama ni mtu mkiona mtu anapenda kudance pia mnasema we kuja kuja hapa to dance?
I think Wairimu hiyo utajibu.
A good example. Movers Warombosaji. They just approached us on DM.
Okay.
Yeah.
Said, tuko na challenge, sisi tutafanya yenu na nyinyi mfanye yetu. Hivyo tu, and it was the first, first, first collaboration we ever did. Then when we met up, we did each other's challenges. Then, and now we are friends. Like, au ni mbogi kabisa, like 100%.
Like boys.
So those collaborations are based on, like them, they're artists. So it worked out well because sasa wametu expose pia into the world of artists.
Okay.
Tumedance amapiano kwa stage.
Tulidance hata nao kwa stage, man. Kitu sijaifikiria nitaifanya.
Hey, my God.
Yani stage iko na thousands of people, sikuwa na kidogo, nilikuwa nataka kufaint.
Yeah. Hey, ilikuwa T for tap.
'Cause now unajiambia saa reception itakuwaje, unajua maybe wamezoea kuona watu wenye wana dance.
Now wana dance.
Now they dance.
Eh.
So unaona maybe wamezoea kuona watu wenye wa flat tummy, wamevaa sijui nini, so sisi tuko tu hapo.
Eh.
I think maybe pia movers kutu accept, I don't know, hata for them kutu accept to I think yeah.
Yeah. That's one of the best collaborations I think we've ever had to date, honestly, because venye reception yao na venye tu tuliingiana pamoja.
Tuli combine.
Yeah. Other good collaborations, Colo Blue, huyo ni sasa hey.
But we have Colo Blue, Candy Q, Chris Baby. Ay, watu ni wengi, ni wengi nikiwataja kwa box.
Yeah.
But I think we don't, sisi si wa kuchagua.
Wa kupick and choose.
But I will put a but.
Okay.
Kuna mtu tulikuwa tuna dance. We, sitamtaja. Then we mambo ilikuwa imechemuka, let me tell you.
Kwa nini hutamtaja na tunataka kumjua? Eh.
Hii video hata I think ni bwana yangu tu ameona because alikuwa I think Mkamburi nitakuonesha hiyo video.
Eh. Eh. Utanionyesha. Eh. Eh.
Sasa alikuwa amevaa, hakuwa na bra, alikuwa amevaa tu jacket, ameweka boob tape and a short skirt.
Eh. Eh. Okay.
Skirt.
Short short. So we were dancing her song. Ni artist.
Okay.
Tulikuwa tuna dance her song. Sasa tukachukua video na yeye, we tukatumia manager wetu who is Janet. We alituambia hiyo video isiwahi onekana kwa hii dunia because the brand, hiyo brand
Alituambia tu hiyo, I don't think it represents.
Itawachomea brand yenyu.
itatuchomea.
And not to say that, oh, dem ati sasa hatutai nini, no.
Ati oh, we will. Tulimwambia tutachukua another one, just that at that hiyo for our brand it's a bit too much.
Hiyo itakuwa tricks.
Ilikuwa
Ilikuwa moto.
Moto.
Moto bin fire.
ilikuwa tricks.
Yes.
But us we don't bedhi hatuchaguangi mtu wa kudance na yeye.
Hakuna kuchagua.
Mtu anatu DM anataka kufanya content, we are very available.
Good energy. Yeah.
Bora tu ni after job, tunaendanga hata tao Sunday.
Tunaendanga CBD kudance,
Ushaipita tao Sunday just pass.
inakwanga content creators
Imagine
Imagine you need to
hivi.
wamejaa.
We,
what you'll even be happy because people are doing a very good job.
it's a beautiful thing. Yeah.
Okay.
In fact, the young guys, badala ya kwenda ku sherehe ama sijui wapi, hiyo content wanapiga huko,
Sherehe na sijui nini. Content creating.
Iko
I'm happy,
Yeah.
tu sawa.
iko sawa.
Okay, so maybe kuna mtu ashaisema ama madem wako na maringo, ama madem si wa friendly.
I don't think tushaipata hiyo. Si
Hamjaipata hiyo?
No.
hakuna.
Hakuna mtu ashaisema hii kitu kama hiyo.
We are very social.
No.
Okay.
Actually, most people normally say, "Oh my God, you guys are so down to earth."
So
I think kuna kwanga na maybe perception that tunaweza kuwa, 'cause maybe or kuna kwanga tu na perception like the way I'd see you and think, we are maybe, I don't know kama atakuwa friendly, but ukiongea na yeye tu hivyo unajua, ah, this is such a cool person.
yeah.
Yeah. So a lot of people think this so-called, sorry, and I say celebrities and I put quotes because different rates of celebrities, wanakuanga na maringo ama, but hakuna. We are even ndo tuko, as in tukikutana Naivas tugote, tukikutana it is what it is.
Tuko Naivas.
We don't have airs.
Okay. Aya, so we wind it up.
Okay.
Maybe if you guys are, someone is listening to you na anasema, I need to know maybe one thing that you people wish you knew mkianza content, na one word of encouragement yenye mnaweza patia mtu mwenye maybe sahi ako kwa social media na anakuwa trolled, because I think that is a big issue that a lot of people don't talk about.
True.
Yeah.
True.
Or unasema, "Ah, achana nao wewe, ignore tu, hao ni strangers," lakini at some point inaweza kuwa na some effect on you as a person.
Very true.
Ukienda home, maybe you're like, "Hey, sasa siku hizi sinaga saiki ya kupost," yani hiyo negative energy. How does someone put that one off, and how do you focus and say, "This is what I want to do"?
Off. What I'd say is the number one thing would be, once you realize, ukirealize hii ndio craft yangu, I like cooking, I like dancing, I like fashion, ukifocus na hiyo and you decide social media is where you'll go because you want to get exposure na biashara, focus on that. People will People will talk and talk and talk and talk every day and they'll sleep.
Haitaisha.
Haiwezi isha, imagine. Beyonce mpaka wa leo, somebody trolls her. Beyonce, surely, who has been singing forever, like since I was born, this chick.
Surely. True.
So hakuna venye haters watalala. They are there to push you, they are there to fortify you. Unajua, the more you need haters, actually, let me say it like that.
Yeah.
You need them. You need them because they wanna ku assure that you're doing the right thing. If you're not doing the right thing, they'll not hate on you.
Yes.
Trust me.
True.
But lazima pia, I think, ujipende, ujiheshimu na ukwe tu na, I don't know how to say this, but, and I don't know how people learn, you have to learn to love yourself and you have to learn how to be confident in yourself and in as you are,
Confidence, man.
In your body.
in your body, in your skills, in your whatever, because the only thing you can do is get better.
Okay.
You take there's something called positive reinforcement. Mtu akikwambia hapo umedance poa, lakini I'd want you to see kama unaweza fanya this thing, unajua huyo ni mtu amekusaidia. Ama wacheni kufocus dance sana, focus now, maybe create other content that is more engaging, do a lot of community work.
Okay.
That is positive.
Ah, yes.
Focus on those people.
So kidogo tu nitakukata niupatie vidokezo, alafu tutakuwa tunarudi.
No problem.
Haya.
Vidokezo vya habari za kina.
Watu wanne wamefariki dunia na wengine 13 wajeruhiwa kufuatia mkanyagano katika kaunti ya Kericho. Hiyo ni stampede. Alafu serikali kuu kushirikiana na serikali za kaunti kuwafikisha mpango wa afya wa wote UHC. Ana mengine mengi hapa mwendo wa saa 6 kamili, naye Edwin Simiyu.
Vidokezo vya habari za kina. Mchikicho na Mkamburi Chigogo. Radio 47. HapaNdipo.
Ni Radio 47 Mchikicho na mimi ni Mkamburi Chigogo, na in studio niko na content creators Loloh na Wairimu, na hao ni dancers ambao I think they put smiles on a lot of people's faces, na tumekuwa tukizungumzia their journey as content creators, na sasa hivi tu tuna wind it up katika mazungumzo yetu ya Friday with the Stars. So parting shot ya Wairimu ametoa. Loloh, what can you tell someone who's listening to you na anataka maybe kuingia kwenye content creation?
Mimi ni mtu wa few words. But nitasema confidence. Just be confident. Whatever unafanya, you will make it. Hakuna easy way out. You will just have to do it. Mtu mwenye anakuhate, wewe endelea. Hakuna ati mtu, first of all, mwenye anakuhate hakujui. So sijui hata mnasaidiana nini.
Na kama ni mtu maybe anakujua na hana tu guts za kusema we by the way unaniboingi.
Mbona hana hizo guts?
Sasa anataka ajifiche nyuma ya nini? Lakini ukikuja ameenda akafungua, because hivyo ndo trolls wengi ukua.
Ameenda akafungua pseudo. True. Mimi najua rafiki mmoja anafanyanga hiyo kazi mbaya.
Haikuwangi ati mtu wa mbali. Haikuwangi mtu wa mbali.
Guy.
Inakuwaga tu someone that you probably know and they just feel why mbona unafanya hiyo
Like mbona wewe ndio una like,
Si ajifocus tu
akona ki
but I think maybe venye tu Wairimu amesema, kama hujipendi Mkamburi, imagine hakuna mahali unaweza enda.
akiona kiwaru.
Jipende, kuwa confident, do you, because hakuna mtu mwingine anaweza kuwa Lorraine kwa hii dunia. Venye mimi niko ni venye mimi niko, venye Wairimu yuko venye ndio yeye atakuwa. Hata wewe kama hiyo unataka kuanza kuride bike in a certain good way yenye hatujaiona, imagine anza.
Anza. Okay.
Usiai lala ati unasema nitaanza kesho.
I wish.
Hakuna kesho. What if hiyo kesho haitaifika?
Ni kweli.
Do it now.
Okay.
Do it now. It's the one thing I'll say.
Sawa. So tukimaliza nataka tu tujue ni dance challenge gani tutafanya. Nipatieni ngoma ndo tukianza nayo tu dance tuweke TikTok.
We
Na mimi ni ule niko na 58 left feet.
sasa.
Niwaambie na mapema, lakini I like to dance but sijui inaendangaendangaje.
We sasa which is the easiest song?
A very easy song that we can dance, ama tutafigure out As we let us brainstorm. Or there's a challenge.
Tuna brainstorm tu sahi. Kuna na hii ya
Kuna challenge mnafanya sahi? Eh.
Ataweza. Wewe unakumbuka it took us how long?
Aiwe. Tulikuwa tunachoma na hiyo msiku.
Ati unafanya?
Ukituona tukipractice unaweza isha.
Inakaa too complicated.
But I think that is the easiest, to be honest. Yeah, I think, yeah.
It is the easiest. Haya, sawa.
Jina ya hiyo ngoma ndio ninatafuta.
Haya, sawa. We'll figure it out, lakini kwa sasa asanteni sana kwa kuja ndani ya Radio 47.
Papa Loloh. Thank you.
Na watu wakitaka kuwapata wanawapata wapi?
Asante.
Tuko TikTok. Mimi na I go by Wairimu Mimz. That is YRIMU MIMZ. Na pia Instagram.
Okay. Wairimu Memes.
Wairimu Memes.
Yangu ni Instagram na TikTok Forever Lorraine. That's number 4, Ever Lorraine.
Okay. Forever Lorraine.
Lorraine, yeah.
Okay, so I wish you all the very best
Thank you so much.
Thank you so much.
and keep shining.
It's all we can do.
Thank you. Thank you.
Yes, it's all you
All we can
Thank you.
can do.
do.
Oh, yes.
It's crazy vibe. Pole dear ex,